Hayo yamejiri kufuatia kufanyika mabadiliko ya sheria namba 14 ya mwaka 2018 ya Mamlaka ya Kukuza na Kulinda Uwekezaji Zanzibar. Akitoa taarifa hiyo kwa waandishi wa habari, Waziri Soraga amesema mabadiliko hayo yanalenga kufungua fursa za uwekezaji kwa upande wa Pemba na kuongeza fursa za vivutio vipya kwa wawekezaji wa biashara ya majengo pamoja na wanunuzi wa nyumba zilizopo katika miradi ya uwekezaji kwa Unguja na Pemba.
Ndugu waandishi wa habari, mabadiliko yaliyofanyika yamehusisha uongezaji na ufutaji wa baadhi ya vifungu na aya katika jedwali namba 3 na 6 pamoja na kuongeza sehemu 3 katika jedwali namba 6 ya sheria ya Mamlaka ya Kukuza na Kulinda Uwekezaji Zanzibar namba 14 ya mwaka 2018. Miongoni mwa vifungu vilivyoongezwa ni pamoja na kuipa hadhi ya uwekezaji mkakati kwa maana ya strategic investment kwa uwekezaji unaoanzia kiwango kisichopungua dola za Kimarekani milioni 10 katika kisiwa cha Pemba. Marekebisho hayo yamependekezwa kwa lengo la kutoa vivutio vya ziada kwa waendelezaji kwa maana ya real estate developers na wanunuzi wa biashara na kuendeleza nyumba.
Pia Waziri Soraga ametaja misamaha ya kodi kwa waendelezaji wa miradi ya biashara ya majengo na kwa wanunuzi wa nyumba.
Kwa upande wa waendelezaji wa miradi ya biashara ya majengo zikiwemo maduka makubwa, nyumba ya kibiashara, vituo vya mikutano na kadhalika, vivutio hivyo ni pamoja na msamaha wa 100% kwa kodi ya mauzo ya nyumba, msamaha wa 100% wa kodi ya zuio la ulipaji wa riba. Kwa upande wa wanunuzi wa nyumba, vivutio ni pamoja na kupatiwa kibali cha ukaazi kwa mwanamume au mwanamke na wenza wao pamoja na watoto wao wanne walio chini ya miaka 20. Kivutio hicho ni kwa mnunuzi wa nyumba yenye thamani isiyopungua dola za Kimarekani 100,000 kwa mradi ya kimkakati iliyoidhinishwa na mamlaka. Vile vile, mabadiliko ya sheria yameongeza sehemu ya 3 inayohusu vivutio na ruhusa kwa strategic investor kwa Pemba wakati wa uendelezaji na uendeshwaji wa miradi ya uwekezaji.
Jumla ya vivutio 8 na fursa 8 vimeongezeka kwa mwekezaji mkakati aliyewekeza katika biashara ya majengo. Saadam Seif, ZCTV, habari.